Babe, sasa mambo gani haya kuniweka parking uniite kote alafu tu hujaniangalia tu eti?
Niambie. Mwenzako nichoka.
So mchoka nini? Unafanya kazi gani? Ha?
Ile kwa mizunguko mizunguko wangu ni nini zile mishemishe zangu saelewa.
Uniite kama ulikuwa mchoka.
Basi usinune.
Mimi nataka.
Usinune na. Kwa sababu umenimisi. Nitafanya kwa ajili yako.
Kweli? Awe.
Kwa kuwa nakupenda.
Ndio maana nakupenda mimi pia.
Usiwe hivyo.
Babe. Ha? Nini hivi?
Is this?
Vipi? Nini hivi? Nimekupigia simu kuanzia asubuhi mimi mpaka saa hii jioni ya Mungu. Ulikuwa upokee kwa sababu ya hiki ninachokiona mimi.
Nini?
Hichi nini ninachokiona hapa?
Kipi?
Una matatizo gani? Kama uko achizi.
Tulia, hebu achana.
Mbona waache nyumba zote hizo je hapa?
Tulia, tulia.
Wataka nani?
Tulia.
Sultan.
Hebu tulia, hebu tulia. Usimkoroge, usinichanganye kabisa.
Hebu usinishike naye.
Ah.
Haya si mapenzi muendeleze hapa au nini?
We dada hii.
Au ndoto hii?
Eh, kelele.
Kelele.
Nani wako?
Tulia. Tulia, achana
Mpenzi wangu vipi nyinyi
Hebu niache
naye.
lakini Sultan nini hiki?
bana.
Nini? Nini?
We, Sultan, naomba unieleweshe.
Oh. Kiambo uelewi.
Hivi Sultan.
Hebu usinishike.
Achana naye huyu. Ah, nini?
Sultan, na mimba yako.
Ah! Mimba ya nani? Ya nani?
Mimba yako.
Sultani, kumbe una bibi mwingine nje.
Mimba ya nani? Ah, ndomo.
Kumbe una mwanamke mwingine. Kumbe una mwanamke mwingine. Hebu nielezee.
Sikiza.
Nini mbaya? Hebu hivi chizi huyu.
Yaani hapa hamna maelezo zaidi, mimi mzima na akili zangu, mimi nina mimba.
Chizi huyu.
Na huyu
Eh, kelele dada na sijakuuliza.
Hebu toka, toka, subiri hapo nje, subiri hapo nje.
oi. Hey.
Toka, usinikoroga kichwa kabisa hapo nje tumalizane.
Nani? Umalizane na nani?
Out. Sasa tulia baby,
Nachanganyikiwa.
Mimi.
niangalie.
Hebu usinishike naye.
Out.
Kwa sababu ya huyu Sultan.
Kunguni ndani.
Out. Sitaki kusikia mimi sijui ni out. Twende nje, twende nje.
Sultan, kumbuka nina kiumbe chako na nakupenda
Kibara
Ah.
sana.
yangu sitona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona. Kwa nini hujali hisia zangu, huruma huna? Nimetaharuki, labda hata jema moja sina, mahututi hautaki hata kunitazama.
Babe.
Nini?
Nisikize basi.
Usimpigie kelele.
Ah, nisikize basi. Achana nayo, mimi sifahamu kabisa.
Ah, usinichafue mimi, usinichafue kabisa. Hiyo mimba amepata hiyo upepo.
Ah, nisikize basi, niache na explain basi.
Nini? Uexplain nini? Kipi kigeni hapa? Yule mwanamke wako yule. Yule mwanamke sio chizi. Mbona aache nyumba zote hizo, milango yote, aache wanaume wote hao? Mbona aje kwako?
Nisikize basi.
Nikusikize nini hasa?
Mimi yule simfahamu.
Ongea. Ah, nipange.
Mimi yule.
Hebu usinikaribie mimi, wanichafua.
Sasa mbona hivyo? Tunaona ghafla unakibadilika.
Ghafla eh? Haya aliyofanya wana mazuri. Yanachekesha, eh?
Yule alikuwa tu bahati mbaya.
Hebu
Ilikuwa tu bahati mbaya mimi mpata kama.
bahati mbaya ulimkuta kichochoroni ukamfanyizia huko huko. Mbona yajua paka nyumba yako yasema kitanda ni chake alikinunua yeye? Hebu.
Sasa uenda wapi? Mbona uondoka tena?
Ah, naenda kuzimu nikapata nani?
Nisikize, mbona uondoka tena?
Msikile mwenzangu, hebu niache.
Ah, usiondoke basi. Nisikize. Sasa mbona uondoka babe?
Katafuta na kengine atie mimba.
Ah, babe, nisikilize basi.
Sultani.
Nisikilize basi.
Ah, hebu niache.
Mbona hivyo unakuwa mkali tena?
Ah, niache usinichafue. Umenichiti vya kutosha Sultani.
Nimekuchiti wapi?
Asante, umenichiti yule mwanamke atakusema nchizi.
Nisikilize.
Mbona apite nyumba zote hizo?
Basi nihurumie basi.
Nikuhurumia nini?
Mwanzo nakupenda, nisikilize.
Ah, ndio maana siku hizi ukifanya hivi kimoja achali, mimi sielewi.
Delis, nisikilize.
Hebu niache mimi nakuonea huruma kumbe bunga eh?
Nisikilize.
Hebu niache mimi.
Oh, babe.
Ah, usinichafue.
Usiondoke basi. Uenda wapi?
Ah, hebu niache.
Oh, babe.
Ah, hebu niache Sultani, nini? Wewe na wanawake wako, hebu niache, unini?
Nisikize. Nisikize. Nisikize basi.
Nikusikize nini? Kipi kigeni?
Mbona unakuwa babe?
Ah, hebu usinichafue.
Unajua kama unajua kama nakupenda.
Hebu.
Mbona
Ah, wampenda nani? Kampenda Yesu atakusaidia na mambo mengine.
Nauteka moyo wangu, kumbe najiteka mwenyewe.
Imetokea bahati mbaya tu kamzima mwanamke mwingine, ah, bebe mimi nakupenda, wampenda nani?
Nilidhani naziteka hisia zangu, kumbe najikomoa mwenyewe.
Wampenda nani? Nakusaidia na vipi mimi? Inaonyesha sikusaidii ndio maana wandamu. Hebu niache.
Santafanya nini wewe unipendi haunipendi? Kutwa machozi mengi ulipritendi na unapenda kutrendi, ulilia nikuache nikupoteze mazima, na misko radhi nkukose muchoma wangu Tima.
babe.
Nilimaliza vesi sauti yangu kukubembeleza, ilikuwa wepesi dhamira yako unaniumiza.
Santa mwambia nini mama?
Nawe ndo kipenzi chake,
Santa mwambia nini mama?
Yani wewe roho yake,
Santa mwambia nini mama?
Alokuita mkwe.
Santa mwambia nini mama?
Wewe, mbona una mawazo? Una shida gani?
Sina kitu dada.
Hapana, una mawazo tena walia. Una shida gani?
Hamna shida.
Niambie, shida iko wapi?
Na ujauzito.
Ujauzito? Ujauzito wa nani?
Sultani.
Ujauzito wa Sultani. Yajua kama una ujauzito wake?
Mwambie ila kakataa.
Ameukataa. Nilikwambia yule mwanamume hakupendi. Hukutaka kunisikiliza. Waona kilichokukuta? Na Roy yajua kama wewe ni mjamzito? Akijua itakuwaje?
Dada, mimi nafanyaje mimi? Fanyaje sasa?
Tatizo lako wewe ni mshindani, hutaki kusikiza wakubwa zako. Wakati nikikwambia ulikuwa mshindani wampenda, waona alichokufanya.
Najuta mimi, najuta Sultan, nakuchukia.
Takula machozi hayatoki, nikisema nyamaze moyo wangu taki.
Nyamaza mdogo wangu, njoo.
Santa mwambia nini mama, nawe ndo nakupenda sana. Vipi akijua tumeachana, si atalia. Usiku nauona mchana, hii leo naiona ni jana. Vipi?
Nilidhani nauteka moyo wako, kumbe najiteka mwenyewe. Nilidhani naziteka hisia zako, kumbe najikomoa mwenyewe. Santafanya nini wewe unipendi, haunipendi? Kutwa machozi mengi ulipretend.
Au na nini?
Ha? Ya kuchafuka na roho. Nasikia roho inanichafuka.
Kazi ya Sultani hiyo.
Shida hizi mpaka lini lakini mimi?
Umepata suluhisho?
Solution nalo.
Ehe, suluhisho gani?
Dada, mimi mimba ni
Wewe kutoa ujauzito kuna mawili, itoke au ufe.
dada, nitatoka.
Wewe tuko wawili tu. Sikiza, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Sikiza, Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Roy hajui kama yeye ni mjamzito. Cha kufanya hapa leo kalale naye, kisha ujauzito mpe yeye. Ha wewe.
Sio vizuri, kwa nini tumpe majukumu mtu ambaye si yake?
Na kuutoa ndo vizuri. Hakina hatia hicho kiumbe. Ujinga mliofanya nyinyi watu wazima. Sultan ashaukataa ujauzito. Hatuna lingine la kufanya. Wakati ukifanya upumbavu wako.
Sijadhulumu mtu wa watu kiasi hicho mimi. Ujauzito yani ndo kwanza waanza na ndo anisumbua, yani mimi nimechoka.
Sasa wewe nimekwambia kabla ilo tumbo halijakuwa, kalale na Roy leo, mpe huo ujauzito.
Mungu wangu. Hasa na kama ndo yaanza nisumbua hivi, je kikua?
Wewe.
Kwani wewe ndo daktari au?
Ni mimba ya kwanza hiyo. Roy sio daktari.
Wazo lako talifanyia kazi.
Lakini yokupenda atashughulikia huo ujauzito akishajua ni wake. Hatuna suluhisho lingine.
Sawa. Wazo lako nitalifanyia kazi.
Fanyia kazi.
Sultan wewe hakuchukia. Haya.
Mpenzi wangu. Ansa lakini leo nimeenjoy yani. Nimeenjoy siku ya leo.
Nafurahi eh?
Nimefurahi mpenzi wangu. Yaani
Sawa. Bye.
sasa tuonana mpenzi.
Kwa makini.
Sasa basi. Sawa. Tuonana.
Bye.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Sasa mtoto mzuri. Anaitwa nani? Ngoja nitamuuliza nani sawa.
Roy.
Ah, mpenzi niambie.
Safi.
Karibu ndani. Niambie babe, mbona haraka haraka hujanijulisha kama waja?
Basi tu mwenyewe, kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini usingenijulisha tu, mimi si mpenzi wako.
Kwa nataka kusurprise.
Surprise? Haya, nikubali surprise mimi.
Alafu kuna kitu kwanza kukwambia.
Kitu gani hicho mpenzi?
Nilikuwa naonelea nije nikae hapa nawe.
Mbona jambo zuri hilo?
Kweli?
Kweli nimefurahia mpenzi wangu. Ama ulikuwa hutaki?
Kwa nini?
Sawa, mimi nimekubali. Kama umeamua kuja keti na mimi, mimi nimekubali.
Basi sawa, asante kwa hilo.
Sawa, nakupenda mpenzi, unasikia?
Nakupenda pia.